Mambo vipi mtazamaji wa Simulizi Media? Maelezo mapya yameweza kuibuka asubuhi ya leo huku yakipendekeza kwamba muungano wa Azimio la Umoja unapanga kurejea mahakamani siku chache tu baada ya kushindwa katika Mahakama Kuu. Kulingana na taarifa zilizopakiwa mtandaoni, The Standard imethibitisha kuwa muungano huo wa Azimio ukiongozwa naye Raila Odinga uko kwenye mazungumzo na mawakili wake kuhusiana na uwezekano wa kesi mpya dhidi ya muungano wa Kenya Kwanza kufanikiwa mahakamani. Muungano huo wa Azimio wakati huu unataka kushtaki muungano wa Kenya Kwanza ambao unatuhumu kuwachukua baadhi ya wanachama na vyama vyake kinyume cha sheria. Jarida hilo la The Standard liliambiwa kuwa mpango huo ni kujaribu na kutaka mahakama kubatilisha makubaliano ya kabla ya uchaguzi ambayo Kenya Kwanza imetia saini na baadhi ya vyama tanzu. Vyama hivyo ni Maendeleo Chapchap Party, Pan African Alliance na Movement for Democracy and Growth ambavyo bado vinatambulika kuwa vyama vya Azimio. Nyingine ni chama cha UDM ambacho uamuzi wake wa kufanya kazi na wabunge wa Kenya Kwanza sasa unainyima Azimio hadhi ya wengi inayodai kuwa nayo bungeni. Msajili wa vyama vya siasa Anne Nderitu aliliambia gazeti hili kuwa kwa jinsi hali ilivyo sasa, Azimio ina msingi kwani vyama hivyo ni wanachama wake kisheria. Kiongozi wa Kenya Kwanza, Rais mteule William Ruto, vilevile amepata kuungwa mkono na wabunge wote 12 na wa kujitegemea na hivyo kuvutia ukosoaji kutoka upande wa Azimio. Hatua yake ya kuvishawishi vyama kutoka Azimio inaonekana kama njia ya kujihakikishia wingi wa wabunge bungeni kwa utawala bora kuhusu kupitishwa kwa miswada. Hivi mpenzi mtazamaji, una maoni gani kuhusu hatua hiyo ya Azimio kufika mahakamani kwa mara nyingine? Jihisi huru kushiriki tafakari, mawazo na maoni yako kupitia jukwaa letu la comments kuhusu swala hili. Ni hayo tu kwa sasa, bonyeza like kwenye video hii kisha uungane nami kwenye taarifa ijayo. Mpenzi mtazamaji, hii ni Simulizi Media, karibu.